Ladies and gentlemen, finally Tanzania na sisi tumempata Asake wetu. Kama unavyomuona kwenye hii video, kwenye upande wa mavazi, unaweza kuona juu mpaka chini, kwanza kiatu jinsi fulani imepigwa mchaniko kidogo, alafu kuna vikombe vikombe vingi vi red cup vimepigwa na rangi ya kijani kidogo, pandisha kwenye mkanda kidogo. Eh bana, mkanda unaitwaje?
Wa ukanda babu hapa unaitwa Sinza Royal. Yaani kila kitu unachokiona hapa Sinza Royal.
Sinza Royal. Sinza Royal.
Eh.
Sawa. Nataka nione kwanza meno yako kwanza. Umeweka kitu gani kwenye meno hapo?
Oh, hii hapa zabu yenyewe. Silver. Ah, yenyewe.
Ah, hiyo umetupanga wenyewe.
We zombie.
Wewe zombi, okay. Hii kwenye sikio?
Ah, kwa sikio hii hapa kama unavyoiona ya kawaida tu, sina mambo mengi.
Yeah.
Eh, kuna hii nyingine hii hapa.
Yes. Vieni vieni vipo vingapi vieni vieni?
Ah, yaani kama sijui nane sijui.
Ah ah.
Sio nane?
Ah, sawa sio.
Ah, itakuwa kama nimeacha nyumbani zingine. Eh.
Kwa nini unavaa saa mbili mbili sasa? Unaona saa mkono wa kushoto, saa mkono wa kulia.
Ah, kama unavyoiona hii hapa ni Apple. Hapa ni Apple. Mwenyewe unajua matumizi yake ni nini? Alafu hii hapa kawaida wenyewe kila mtu anavaa, si unajua?
Okay, una pete 1 2 3 4 5.
Eh, hizi hapa.
Okay. Zina maana gani hizo pete au ni sehemu tu kama ya urembo hivi kujitafuta kwenye muonekano?
Ah, hii hapa sio urembo. Yaani unajua kitu ambacho unachokipenda huwezi kukifanya kama urembo. Unafanya kwa sababu unapenda ufanye. Eh, kwa hiyo mimi nafanya kwa sababu napenda kiko kwenye damu, yaani nikiacha nikisema niache inaweza nikafa kwa sababu moyo si unataka.
Okay.
Eh.
Hii kama bullet proof hivi, ngoja nipige.
Eh.
Unaona kama bullet proof fulani hivi. Wanavaga kama watu fulani hivi wa intelligentsia fulani hivi Marekani, kibongo bongo pia naona wanavaa sana sana kama mapolisi fulani ndio wanavaa hivi. Kwa nini umeamua kuvaa hiyo?
Hii babu hii hapa nimeivaa. Hii hapa sio ya kipolisi kwanza. Hii hapa sio ya kipolisi. Hii hapa ni kitu chenyewe mimi nimekitafuta kwa shida, hiki kidomo nimekitafuta kwa shida, nimekiagiza mbali sana. Bro, hiki hivi unavyokiona hiki. Ndio maana Tanzania hakuna, si unanielewa? Yaani sehemu nyingi hamna. Umeona, kwa sababu ni kitu adimu. Ni kitu ambacho nimekipata kwa shida.
Okay.
Eh.
Okay, chini sasa tufike chini. Jinsi nimekula mchano mmoja, viglasi ambavyo unaviona sana sehemu za starehe na buti la jeje au sio buti la jeje?
Ah, ya, ndio tutaje.
Okay. Kwa nini umeamua kuweka red cap kwenye jeans?
Ah, hivi hapa, hivi vikombe hivi watu wanavionea sana hivi dubwasha, hapo hawaelewi. Mimi nilivyoviona nikasema ngoja nivionee tu huruma. Nitengeneze kitu.
Ah, vikombe umevionea huruma.
Nimevionea huruma kwa sababu mtu anakunywa hapo anatupa tu, yani anatupa tu, haelewi kama kuna kitu, haelewi kama hiki kikombe kina thamani, si unajua mtu anamaliza shida yake anatupa, yani kama hivi.
Yeah.
Nikaamua sasa nikaamua kwamba acha tu nifanye hivi. Nichukue hivi vikombe niviweke sehemu nzuri, kwamba niviweke kwenye nguo ambayo mimi nitakaoivaa, ili mradi tuonekane Nyamwezi, yani moyo wangu furahi.
Okay. Sasa ndugu msanii, kwa jinsi ambavyo umevaa hivi, mimi naona kama una mzigo mzito sana kwenye mwili wako.
Eh.
Unaweza kutembea mpaka wapi kwa jinsi ambavyo umevaa hivi? Kwa miguu.
Ah, hivi bro, nikuulize swali, wewe unaweza ukaacha kula chakula?
Mimi nakuuliza wewe kwanza.
Ah, sawa. Mimi bana, hivi vitu nimevivaa kwa sababu siwezi nikaviona uvivu na wala mimi siwezi nikachoka, kwa sababu mimi naweza nikatoka hapa hadi Mwanza bro, kama inawezekana kwa mguu. Eh, kwa hivi ambavyo nimevaa hivi.
Kwa hivyo ambavyo umevaa. Okay.
Eh.
Na ina cost kama shilingi ngapi kwa mavazi haya ambayo umevaa leo?
Ah, hapa mpaka nitulie chini, tukae kwanza chini kidogo nipige mahesabu kwa sababu ni gharama nyingi sana bro. Ndio maana watu wengi hawawezi.
Hawezi.
Eh.
Okay. Kwa nataka kufahamu labda unaitwa nani, unafanya shughuli gani za kisanii, unachora, unaandika, ni producer, director au video king?
Ah, mimi kama unavyoniona, kitu cha kwanza kabisa mimi ni designer, yani kwamba wewe ukiwa msanii, si unajua ukija kwangu mimi nakutengeneza yani kwenye video yako inaonekana yani ya Kinyamwezi ya kitofauti. So nasema eti hamna jipya duniani, lakini mimi naweza nikalifanya likawa jipya, hapo kwa kutazama huo babu ukatisha zaidi.
Ah, kwa hiyo kwako ni hamna jipya duniani, unafanya mambo mapya unayofanya.
Eh, wanasema kwamba hakuna jipya duniani, ila mimi hapa mimi naweza nikakusaidia, mimi naweza kukudesign ukawepo mpya, vitu vipya duniani ninavyo mimi.
Okay. Kwa mfano unataka umdesign kama msanii gani kwenye upande wa mavazi siku umvalishe kwenye hayo mambo mapya duniani ambayo hajaonekana bado kwa wasanii?
Nikisema nataka nivalishe mtu fulani au msanii fulani nitakuwa kama nakosea, ila mimi nawaweza wote kwa sababu wote sinawajua.
Mmoja ambaye unatamani namaanisha.
Ah, mmoja ambaye namtamani leo kuna Diamond, Harmonize, Alikiba, yani wote Marioo, hivyo wanaofanya vizuri yani wote, yani wasanii wote mimi naweza nikavalisha kwa sababu mimi sinaelewa nini kimo chao nini na umri wao nini na nini.
Yeah.
Eh.
Utavalisha kama hivyo vaa wewe au juu chini?
Ah, wakikubali, lakini wakikubali lazima nikawavalisha hivyo. Yaani si unajua mtu lazima upende kwanza kitu ndo ufanye.
Aha.